Wanawake oye! Na ujumbe wenu sasa. Wanaume unajua wanapitiaga vipindi vigumu sana, yaani kama sisi ambavyo tunawaambiaga naomba hela ya kusuka, na wenyewe wanatamani wamwambie mtu naomba hela ya kunyoa, yaani wanatamani, ila sasa ndo hawawezi, kwa sababu sasa ndo wanaume. Kwa hiyo kwa nyinyi ambao mmebahatika, wachumba zenu mnapendana bado, mko vizuri, mawasiliano ni vizuri, pengine mnaishi pamoja, pengine mmeoana kabisa. Ukiona siku amerudi nyumbani amechanganyikiwa, yani hali ni mbaya, anakwambia mimi sina hela bwana, yani saizi da mambo ni magumu. Lakini bado ukimwambia nataka hela kusuka tena, anakwambia basi baadaye, nipe muda kidogo nivumilie. Yani anaacha kufanya vitu vyake vya msingi, anakupa wewe 30,000 ukasuke, hebu achia. Kwa ukiona mara moja moja anakuja nyumbani amejisikia vibaya, akienda kuoga vile, au mmekutana sio ametoka sio, chukua wallet yake, chungulia mle ndani. Mara nyingi zinakuwaga hazina hata 100, maskini ya Mungu. Chukua ile wallet, dumkiza kashingi 10,000, kaweke mle, afu nyamaza kimya. Kama Mungu amekujalia huko vizuri, hata laki mbusti bila kumwambia kwamba umembusti, na kuhakikishia atajua ni wewe tu ndio umemwekea. Atajua, yani atajua tu, atajua. Msapoti. Achana na hao ambao wanaombaga hela kila siku, mara anaomba hela ya vocha, mara ya nini. Hao wa siku hizi ambao wanapenda kunywa, hao wa siku hizi wamezoea mambo marahisi, achana nao. Kuna wanaume yani unaona kabisa huyu anapambana, ila sasa hivi tu mambo yamemshika. Support kidogo. Tuacheni uchoyo. Sisi waga tuna hela. Yani waga tuna hela tu, kuna namna waga zipo. Vutia hapo hata laki, mwekee, msapoti.